Okay, Faraja, I don't like you anymore. I'm very uncomfortable. Na nimeambiwa kuna surprise and surprise ni Heri Muziki.
Yeah, I'm good.
How are you?
How are you?
Kaa vizuri kwenye mic ili usikike.
Niko poa, niko poa.
Yaani angalia hiyo mic kama hivi mimi ninavyoongea. Ili huku na kwa sikusikii vizuri. Karibu Clouds FM, mimi naitwa Diva.
Asante sana, mi naitwa Heri Muziki.
Na wewe ni Edwin TZA.
Yeah.
Karibu kwenye Ala za Roho ya Clouds FM.
Asante sana.
So tuongee kuhusu nini muziki wako, right?
Yeah, sure. Yeah.
Haya. So, ulianza muziki lini kwanza? Let's talk about it.
Yeah.
Guys, naweza ukamuuliza Heri Muziki swali, mimi nitalisoma right now on Clouds FM.
Yeah.
Maana mimi Faraja kani surprise and I'm like speechless. Hasa ngoja niwe very professional. Nimesikia bwana wimbo wako Sweet Love.
Yeah.
Such a beautiful song.
Thank you, thank you.
Uliuandika lini mpaka ukaamua kuutoa?
Ni nyimbo ambayo ilikuwepo kwenye stock ya nyimbo zangu, lakini nikaona ndo the right time kuitoa.
Okay.
Yeah.
Ikaweje, ilikuwaje kuwaje?
I was good. Nilitoa nyimbo, mapokezi yalikuwa mazuri, people were posting. Nikatoa na video views za kutosha, so I'm thankful.
Ulipata views ngapi in a week?
Yeah. I don't sikumbuki vizuri, lakini hii video sasa hivi ndio imepata views nyingi kuliko video iliyopita.
Umefanya na nani video?
Video imefanya na Nick Dizo.
Nick Diesel.
Yeah.
Namfahamu Nick kupitia THT, kuna kipindi kwa namuona muona pale. He's such a good kwenye hizo mambo hizo za mavideo.
Yeah, sure. Yeah, it's very good.
Kwa hiyo any new song coming? Toka umetoa nyimbo yako mpya tujafanya interview, right?
Yeah, well, very soon naachia ngoma nyingine, lakini pia leo nimekuja kuna surprise pia ambayo nimeandaa kwa ajili ya mashabiki zangu, so let's just stay together.
Kwa hiyo surprise alipanga Faraja na wewe au na Faraja na
Yeah, matter of fact, yes. Aliniambia kwamba wewe hufahamu chochote, so nikaona why not? It's nice to surprise people.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Heri Muziki guys, tutamuuliza swali, nitapokea simu yenu. Namba ni 0682 999 515, utapiga utamuuliza. So let's talk about Sweet Love tayari, nyimbo mpya inakuja.
Yeah.
Wewe unavyofanya cover, nimeona umefanya cover ya Nyashinski Malaika.
Yeah. Nimefanya cover ya Malaika ambayo nimeiupload YouTube, lakini pia nimefanya pia short clip ambao ukienda kwenye page yangu ya Instagram utaiona. Kwa hiyo imekuwa na mapokezi mazuri pia. Yeah.
Okay. Mimi sina ya kuuliza. Kiukweli sina cha kuuliza, nitaacha watu wakuulize. Tunaanza. Eric Julius anasema nikuulize kwenye maisha yako nini upendi?
Kwenye maisha yangu mimi sipendi gubu. Yani like ukikutana na mtu alafu mtu yani anakuwa na gubu, anakuwa anakasirika, anakuwa, I don't really like that, lakini ukiachilia mbali na hilo, sipendi tu yani watu ambao yani like they are not real. Yeah.
Ivan Mkwawa anasema anataka kujua kuhusiana na mahusiano wako ya kimapenzi, mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anajulikana, kwa hiyo I don't have to mention, lakini niko kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
Suma Kijaji anasema umetembea na wanawake wangapi mpaka sasa hivi?
Hiyo nahisi ni personal kidogo.
Utaje personal nini?
Siwezi nikasema kwa sababu I'm not that kind of a person.
Ambao huwezi kuzungumza umetembea na wanawake wangapi?
Kwa sababu yani hawapo hata wengi to begin with, kwa hiyo yeah.
Okay. Anasema nakubali sana, my name is Official Princess Cherie. Shara kwako.
Asante sana.
Anasema napenda sana surprise ya leo, kweli nimefurahi kumsikia Heri Muziki Sweet Love. Ila unaonekana umepooza na unaona aibu. W Simon.
Nafikiri hata naye angekuwepo hapa studio sasa hivi ndio kitu ambacho kingekuwa kinampata.
Angekuwa amepooza.
Yeah.
Anko Madevu anasema jina lake na Anko Madevu wa Mbezi ya Kimara, nikuulize Heri Muziki, una mahusiano ya kimapenzi yote na Diva?
Diva ndo nani?
Diva ni naweza nikamuelezea kwa namna nyingi. Lakini Diva niko naye hapa sasa hivi ni presenter wa Clouds FM. Yeah, kwa hiyo yeah.
Asante sana. Guys, endeleeni kumuuliza maswali anajibu, lakini pia ameona umekuja na guitar, so probably.
Yeah. Kuna surprise ambayo nilikuwa nimeandalia watu, nilikuwa nimekuja kufanya, well, siwezi nikaisema, ngoja tu tuende, like we just do it, yeah.
Okay. Elizabeth Abel anasema interview ya leo inachekesha, ni kiboko sana. Suma Kijaji anasema wajua sana kuimba.
Asante sana.
Mkali Boy Kuntu anakupa ishara anakuambia anakubali sana.
Yeah, shukran sana.
Let's talk about you kwanza kwenye swala la shule. Unasoma chuo sasa hivi?
Yeah, niko UDSM pale, naingia mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
Unafanya nini?
Nafanya BCom Finance.
BCom Finance.
Yeah.
Una balance vipi masomo, mahusiano na muziki?
Well, ni ngumu sana, sio kidogo, lakini at the end of the day you have to, unajua unatakiwa ustrive uweze kubalance vitu vyote vitatu. Kwa sababu vitu vyote vitatu they keep me going, kwa hiyo yeah, yani at the end of the day lazima utatafuta namna ya kubalance. Yeah.
Victor Nyangalima anasema nakuonea huruma sana surprise ya leo, maana unajibu maswali nusu nusu, unaogopa au?
Siogopi kwa sababu hii interview ni strictly presenter artist, kwa hiyo sina hofu yoyote mimi.
Nelly Nasari anasema mbona unakimbia maswali?
Haya, swali gani kwa mfano sasa?
Dulayo Magreen na huyo Nelly Nasari anasema mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Diva.
Diva huyu wa Clouds au Diva mwingine huko mtaani?
Hakuna Diva mwingine. Levels au sio?
Oh, levels babe. Interview ya Heri Muziki itapatikana kupitia millardayo.com guys on YouTube. So, sasa hivi mmefunga chuo, right?
Yeah, actually nimefunga chuo na nafanya field work.
Nafanya field wapi?
Posta.
Posta.
Yeah.
Haya, ukiwa unaongea naomba angalia mic kama mimi ninavyoangalia hivi.
Okay.
Unayumba yumba huku nakusikia unatoka nje. Miss Everything 94 anasema anakubali sana Heri Muziki. Anasema nikuulize wewe kabila gani, mbona handsome sana?
Mimi ni Mnyakyusa. Yeah. Mtu wa Mbeya, yeah, sure.
Mnyakyusa. Okay. Anasema Heri Muziki natamani kufika level gani kimuziki?
Of course kama artist natamani kufika level fulani ambao, naweza ku represent Tanzania kwa ujumla, in some international levels, lakini as of now bado najaribu kuteka market ya local market kwanza, and then we can move forward from that.
Local market vipi, mbona unaimba nyimbo kama za kizungu?
Ndo mziki ninaofanya, kwa hiyo watu wasitegemee aina tofauti ya mziki moja, lakini pia ninachojaribu kukifanya ni kufanya mziki wangu ninaofanya ambao ni tofauti kidogo kufika sehemu fulani, kwa sababu mziki kama ambao naufanya mimi umekuwa, yani imekuwa ikijulikana kwamba ni mziki fulani ambao hausikilizwi sana au nini, lakini mimi nafikiria kila kitu kinaenda na muda. Kwa hiyo I'm just hoping kwamba tutafika level fulani ambao mziki unaofanya kama mimi utakuwa sehemu fulani.
Okay, tusikilize simu.
Yeah.
Hello. Naomba ongeza sauti.
Hello.
Ehe, nakusikia. Niko na Heri Muziki, una swali lolote kwake? Naitwa nani kwanza?
Naitwa Alfani Mmoja. Nataka nimuulize Muziki kuwa ana mtoto?
Una mtoto kasema?
Hapana, hapana, hapana.
Kasema hapana. Swali limeisha.
Ah, hivi
Ongeza sauti, uko chini.
Muziki amesema lake ni nani? Mpenzi wake
Amesema mpenzi wa
ni nani?
Nimesema mpenzi wangu ni nani? Nimesema mpenzi wangu ni Diva.
Ah, okay.
Aya, asante kwa kupiga simu. Guys, ukipiga simu ongeza sauti, right? Haya, tunaendelea na maswali alafu tutafanya hiyo performance yako and then tena kwa ajili ya commercial break.
Unajua kwanza Kennedy the Remedy anaoa Jumamosi.
Okay. Nilikuwa sina taarifa though.
Yes, anaoa Jumamosi.
Yeah.
Na moja kati ya watu ambao nakumbuka interview ya Sweet Love ulifanya alikuwa ni Kennedy the Remedy.
Yeah, sure.
Unamzungumzia vipi Kennedy?
Kennedy ni mtu poa sana na ni mtu ambaye nimemjua zamani sana, hata tofauti na mambo ya mziki na nini na vitu kama hivyo, lakini ni mtu ambaye nimejuana naye kwa muda mrefu na ni kama ni tuseme sio kama ni brother, yani ni kaka kwangu kwa sababu mimi ni mdogo kwake na we've been friends kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama ndo decision ambayo amefikia, mimi ningependa tu kumpongeza.
Okay.
Yeah.
Kilenga Loka anasema wazazi wako.